Alright, karibu sana Ayo TV na time hapa tuna exclusive interview na mchizi mmoja hivi, unakumbuka alikuwa yuko kwenye Free Nation akatokaga akaonyesha mziki wake akiwa yeye kama yeye na mambo mengi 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 ambayo alizungumza kwenye medias kuhusiana na kutoka kwenye management yake ya zamani kuja kwenye hii hapa. Sasa leo anayo good news ya kushare na wewe akiwa kama msanii ambaye anafanya vizuri, anakuja kufanya vizuri kwenye soko la Bongo Flava, amepata kitu kingine kizuri kutoka kwa management yake mpya. Hapa ni exclusive interview unaipokea timu hii hapa. Mzee ni aje?
Yeah, kama kawa bro.
Nakumbushe line zako mbili tu kwenye ile ngoma yako ile ya zamani ambayo ili trend sana.
Sijachukia. Wanasema game ngumu, yani wanabebana, sijachukia. Mziki umechange, wanaoimba wanachana, sijachukia. Yeah.
Mziki umechange, wanaimba wanafanyaje, hujachukia. Kitendo cha kuona wasanii wengine wanafanikiwa haswa kwenye kumiliki wa magari mpaka wewe leo unakuja kumiliki gari kilikufanya hujachukia, ndio maana umefight mpaka na leo umekuwa nalo.
Yeah, sure. Ndio ilikuwa maana halisi ile track yangu ya ambayo ni wimbo ambao umenitambulisha kwa media tofauti na Watanzania wengi sana wamenijua, na wimbo ambao ulinipa baadhi ya show kipindi kile ambacho nimetoa. So maana halisi sijachukia, nilizungumzia vitu vingi sana. Kuna baadhi kipindi kile ambapo nimechia sijachukia ndio ilikuwa Darasa ana muziki na nilimtaja kwamba Darasa pia naye kuita mimi sijachukia. Ikiwa kuna baadhi ya watu walikuwa na mind ile nguvu ya Darasa iliyotokea ghafla kwenye ngoma yake ya muziki.
Okay.
Yeah.
Sawa, leo tuna good news kwamba management yako imekupatia gari. Gari ni aina gani? Thamani yake ikoje? Umepatiwa mazima mazima au inakuwaje?
Hii inaitwa Alphard. Ila kwa mimi naweza kuita ndege. Yaani ni ndege kwa sababu kuna ndege ya juu, hii ni ndege ya chini, kwa sababu ukiwa unaiendesha hii gari unahisi kabisa niendesha kweli, naendesha gari. Yaani na feel hadi mwenyewe unajifeel tofauti sana na gari nyingine ambazo za chini labda ST nini, kwa sababu kabla hii nilikuwa na ST. Kwa hiyo unapokuja kuwa kwenye gari kubwa kama hii unaona kabisa utofauti mkubwa. Hii inaitwa Alphard. Thamani yake kila mtu anajua kwa sababu kuna engine kubwa na kuna engine ndogo. Kidogo ofisi yangu ni ofisi ambayo imejaliwa magari. Yaani ukizungumzia magari hapa yapo mengi. Kwa hiyo unavyokabidhiwa gari kuna baadhi ya vitu pia naona kuwa na una kama baba kama hii engine yake si EMH nini hii ni hivi na hivi, sio vitu kama hivyo. Kwa hiyo utofauti wa engine ndogo na engine kubwa kwa watazamaji wanaojua magari wanajua, lakini thamani ya Alphard ni milioni 25.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na kwa nini labda si gari nyingine, labda kuna Crown, kuna gari nyingine nyingi tu nzuri ambazo za kawaida. Kwa nini imekuwa Alphard ambayo tunaona inaweza kubeba familia nzima? Wakati wewe ni msanii tu uko single.
Sababu kubwa ya Alphard mi ni artist na tour zangu na muda inabidi niende kwenye interview. Kwa hiyo unapokuwa kwenye gari ndogo ambayo nyuma wanakaa watu watatu, mbele wawili watano, sometimes nakuwa na mimi na director ambao anapiga picha na kuna photographer.
Okay.
So hiyo, kwa hiyo unakuta tukijazana kwenye gari moja ndio unakuta njiani traffic mara amesimamisha, mara vitu kama hivi. Kwa hiyo tukaona management imeona kwamba kutokana na mazingira ya mziki na vitu ambavyo unavyovifanya kwa Alphard pia nayo itakufaa. Ukiachana na mizunguko yako ya kawaida kwamba kutembelea familia, kwenda studio, kwenda wapi, pia kuna interviews, kuna shows, kuna show labda Morogoro, kuna show Dodoma, unawasha chuma inakuwa haikosti. Kwa mtu hata kama ukipiga simu, bwana tunataka show Dodoma, mimi nitakuja na usafiri wangu na gari yangu. Kwa hiyo vitu fulani utavikabidhi, vitu kama hivyo.
Okay. Umepewa jumla jumla au imekuwaje?
Hii sasa niseme tu kwamba ni issue ya management. Unajua management ndo amenikabidhi
Kwenye kadi imebadilishwa ikaandikwa jina lako au bado imebaki kwa jina ambalo ilivyoagiziwa?
hii gari mpya. Umeona, na kama gari mpya na kama nimeposti mimi inamaanisha ni gari yangu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee tutakuwa nayo muda wote. Tutegemee kwamba umeondoka tena maneno yakaibuka nimepokonywa gari na hizi.
Sitegemei kama kuondoka na kwamba kupokonywa gari. Unajua tofauti ya kwanza na ya sasa hivi. Ya kwanza ST haikuwa kama hivi. Hii ni mali ya management kama tumekabidhi gari katika kutokana na vitu ulivyofanya mwaka 2018. Kwa kama tumekabidhi gari na tumekabidhi katika A B C D G, ina maana manager yeye alionikabidhi gari inakuwa ni fursa yeye kuongea. Mimi nimekabidhiwa gari, ni time yangu mimi kuonesha kwamba nina usafiri mwingine tofauti na ST sasa hivi na Alphard.
Okay.
Yeah.
Lipi la kushare na Watanzania aidha kuhusu mziki wako na hizi vitu vizuri ambazo unaanza nazo mwaka 2019?
Cha kushare kikubwa kwamba mtu usikate tu tamaa. Unajua mimi ni miongoni mwa wasanii ambao sikufanya show kubwa sana, show nyingi, sio kubwa. Sikufanya show nyingi sana 2018. Nimefanya show baadhi kubwa tatu tu. Nimefanya Zifu ambayo ilikuwa chini ya Trace, nimefanya Sport Music na ni msanii wa kwanza kwa mara ya kwanza napigiwa simu ya show Napewa hela na naambiwa tutumie jina lako la ndege.
Okay.
Kwamba tunataka hii show yako ya kwanza unapanda ndege. Show yangu ya kwanza kabisa napanda ndege. Kwa hiyo vitu vingi vimefunguka. Kwa hiyo mtu ambaye unanitazama sasa hivi kupitia Ayo TV, hutaki kukata tamaa.
Okay.
Ya muziki kufanya muziki ni biashara, kila kitu kinafunguka.
Bado jamaa mimi amenifurahisha sana, ameongea kama vitu vitatu na uhaya fulani hivi. Kwa NAY wa Mitego ulikuwa upati hivi ambavyo unavipata this time? Sababu umezungumza kupanda ndege, umezungumza swala la kumiliki gari kali.
Sasa ningevipataje ikiwa kama yeye anamiliki Alphard na mimi namiliki Alphard?
Kwamba yeye ni msanii mkubwa anamiliki gari ambayo umepewa sasa hivi ukiwa ndo unapambana.
Yaani mimi bado napambana, sijafika alipofika, lakini mimi namiliki Alphard.
Salamu gani unamtumia NAY wa Mitego Temi?
Tufanye muziki tu. Yeah, tukaanza muziki kama hivi matunda yanaonekana, kwa hiyo muziki na maisha, maisha na muziki.
Okay.
Yeah.
Of course anaitwa Big Boy na amezungumza kuhusiana na hii mafanikio mazuri ameanza nao mwaka 2019. Amekwambia namna gani pia unaweza kumsupport. Hivi ngoma zako kwenye YouTube na Instagram wanakupataje iwe rahisi?
Kwenye Instagram natumia kama BigY_Gwine. Pia kwenye Twitter natumia Big Y Music. YouTube yangu inaitwa Official Big Y. Kwa hiyo ukiingia YouTube pale ukisubscribe channel yangu afu kubonyeza na ile kengele, unapata kuona mikwaju yangu yote kuanzia Sijachukia, Tetemeka na Stay, zote zipo pale.
Bana, inaweza ikawa ni salamu nzuri kwa mwaka 2019 na anaingia kwenye list ya wasanii ambao wanamiliki magari mjini. Hii hapa ni exclusive interview umeipokea kupitia Ayo TV, nyuma ya kamera kwa mwanangu Edwin TZA 255 kwenye Instagram anatumia hilo hapa, alafu mimi naitwa Vido. Vido na X inakuwa Vidox. Kiniita Vido Vidox. Salute sana.